Nelson Okwa, hili ni jina ambalo limetoka klabu ya Rivers United ya pale nchini Nigeria na amesajiliwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, kwa ajili ya kuweza kufanya nyongeza ya kikosi cha Simba kuelekea katika michuano ya kimataifa. Baada ya ujio wa mwalimu Zoran Maki ndani ya Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, kumekuwa na taarifa tofauti tofauti sana ambazo zinamhusisha mwamba huyu Nelson Okwa. So kuna baadhi ya taarifa ambazo zilizungumzwa mwanzoni kwamba usajili wake ulikuwa haujalenda mapendekezo ya mwalimu mkuu Zoran Maki, ambaye wakati anakuja kujiunga na klabu ya Simba alikuwa ameyatoa hapo kabla. Badala yake alikuta tayari viongozi wakiwa wamekwisha kukamilisha dili hiyo au dili hiyo, kutokana na sehemu ya ripoti ambayo wao kama uongozi waliwahi kujiridhisha kutokana na performance ambayo aliwahi kuionyesha katika michezo kadhaa, hususan mchezo ambao Rivers United walipocheza na Young Africans katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali katika msimu uliomalizika, ambao Wydad Athletic Casablanca ndio ambao waliibuka mabingwa. Sasa taarifa ambayo ipo kutokea nchini Sudani inaeleza kwamba kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, Zoran Maki amesema kwamba viongozi wa klabu ya Simba wanaweza kuachana na Nelson Okwa kwa sababu ni mchezaji ambaye hajafiti katika mtazamo wake yeye mwalimu, kwa maana ya mfumo wake na namna ambavyo playing style ya Nelson Okwa ni kama haijamridhisha mwalimu wa klabu hiyo kutokana na namna ambavyo yeye anaitizama au anakitizama kikosi chake katika kuweza kufikia malengo ambayo uongozi wa klabu ya Simba uliweza kumpatia kabla ya kuingia kandarasi naye. Sasa taarifa kutoka nchini Sudani inasema kocha wa Simba Zoran Maki amesema kama viongozi wanaweza kuachana na Okwa wafanye hivyo, kwa sababu yeye kama ni mwalimu haoni kama anaweza kumsaidia kutimiza malengo ya club. Kwa kifupi, hayupo kwenye mipango yake ili aweze kutengeneza tija kubwa zaidi ama taswira kubwa zaidi ndani ya kiwanja. So ukijaribu kutizama, hii ni idadi kubwa zaidi ya wachezaji ambao mwalimu Zoran Maki anaonekana kutokubaliana nao, na ni wachezaji ambao kwa bahati mbaya amewakuta tayari wamekwisha kusajiliwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. So kuna baadhi ya watu ambao wanatoa maoni yao wakisema kwamba mwalimu mzuri ni yule mwalimu ambaye anakuta rasilimali ambazo zipo na anaangalia namna ya kuweza kuzitumia ili ziweze kumnufaisha zaidi. So kitendo cha mwalimu kufikia hatua ya kusema ama kumtaja Nelson Okwa kama miongoni mwa wachezaji ambao hajaridhishwa nao na yuko tayari kwa uongozi wa klabu ya Simba kuweza kumruhusu aondoke, ni watu baadhi yao wanapingana naye kwamba moja kati ya sifa ya mwalimu ni kuhakikisha kwamba mchezaji anakuza kipaji chake, yani anakuza talanta. So mwalimu ambaye anashindwa kuendeleza kipaji cha mchezaji, tafsiri yake ni kwamba zipo dosari ambazo yeye kama mwalimu anashindwa kumatch, na kuna walimu wengine ambao wamekuwa na utaratibu wa kuweza kufanya mazingira ya kukuza vipaji, lakini kuna wengine ambao hawakubaliani na sehemu ya rasilimali ambazo wao wamekutana nazo katika mazingira ya kuweza kuikuza football ama kuendeleza mpira wa miguu. Ndicho ambacho kinaonekana kwa Simba. So kuna idadi kubwa sana wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakaachwa ndani ya klabu ya Simba, na miongoni mwao ni pamoja na Nelson Okwa. Kuna mahusiano gani kati ya mwalimu kukutana na wachezaji ambao wapo kikosini amewakuta hata kama hawajafiti mfumo wake, kuhakikisha anawabadilisha na then kufuata ile talanta yake ama kufuata maelekezo ambayo yanaweza kuwa yanaendana na mfumo, kama ambavyo mwalimu Zoran Maki ameonekana kuweza kuwatuhumu baadhi ya wachezaji ambao yu tayari uongozi wa klabu ya Simba waweze kumwachia. Tunaungana na Sport Master Moses William. Huyu kitaaluma ni mwalimu wa mpira wa miguu ambaye amebobea pia katika masuala ya uchambuzi ili kuweza kufahamu katika uainisho kwenye eneo hili. Moses, kumekuwepo na tetesi mara kadhaa ambazo zimekuwa zinahusisha wachezaji wa Simba kwamba mwalimu inaelezwa haendani na mfumo wake ama wachezaji wanaonekana kutokuendana na mfumo.
Ndio.
Nataka nifahamu kitaaluma, hivi kuna mahusiano gani kati ya mwalimu kumbadilisha mchezaji ambaye amekuta tayari amesajiliwa ndani ya kikosi na kuweza kumbadilisha kuwa yule ambaye amtakaye kuliko kuachana naye kwa sababu eti hajafiti kwenye mfumo wako? Ni rahisi kuweza kumpata mtu ambaye amekamilika kwenye mazingira kama haya kutokana na hizi scenario ambazo zimekuwa zinazungumzwa kwenye mitandao?
Kwanza hapa kuna vitu viwili, kuna contract alafu kuna hizo ethics za coaching, ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Nikisema contract inategemeana kwamba mwalimu na waajili wake yeye mkataba wao unasemaje. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo amewekewa na yeye anaamini miongoni mwa changamoto ambazo atazipata ni hizo, kuwa na wachezaji ambao hataki yeye kufanya nao kazi kwa mahitaji ambayo yeye ameyaona. For the best way ni yeye anaamini ili aje awajibike, ili waje wamuwajibishe, ni kusema wale wachezaji ambao kwake yeye anaona hawatakuwa na nafasi wampishe ili kutengeneza either hao waliopo wanaowaamini ama kama kuna watu ambao anawajua akawaleta. Ndio maana sasa kuna pendekezo la huyo mchezaji amemuona Dejan kutokea huko, mwalimu anamjua, anajua atamtumiaje, atamsaidiaje. Then ni rahisi siku sasa management na wenyewe akikao akasema tulikubaliana 1 2 3 4 5, lakini haujafika kwenye yale malengo, basi tuachane. Kwa hiyo swala la sio tu kumpata mchezaji ambaye ni kamili, ambaye anaendana na wewe, wala swala la kocha kumbadilisha mchezaji kuwa ambaye anamtaka, lakini hapa katikati kuna malengo inawezekana katikati ambayo yako ya asili kati ya hawa wahusika wawili ambao hayawezi yakaja public, na njia pekee yake ni kwamba kila mmoja anataka kuwa safe side kwa upande wake, kwamba mimi nilisema hiki na hiki hamkumtimizia, lakini hao na wenyewe wanasema ulisema 1 2 3 4 5 tumekupa na haujakidhi, hebu tupishe. Kwa hiyo nadhani wako kwenye swala la kuviziana zaidi kuliko ni kutizama kwenye uweledi, kwa sababu ni ukweli kwa mchezaji mmoja wawili kwa mwalimu sidhani kama ni ishu kubwa kiasi hicho, na wewe tayari ni mwalimu, wachezaji umewakuta, haiwezi kakushinda kiasi hicho kusema unawabadilisha. Unless labda wangekuwa ni wachezaji wa kigeni, kuna idadi ya limitation, unaona like kwa hao wachezaji nataka mchezaji fulani kwa ajili ya kuja kumreplace huyu, sawa, lakini unless otherwise nadhani kwangu mwalimu bado alikuwa nayo room ya kufanya zaidi ya hiki ambacho amekizungumza, kama ni kweli na rasmi.
Na Moses, hizi timu kwa mazingira ambayo yanaonekana hapa, kwa hizi reference ambazo zimekuwa zinazungumzwa tetesi just kwenye mitandao, hauoni kama zinawapa nafasi kwamba makocha wanapaswa kufanya usajili, pengine tungeweza kuona wachezaji wazuri zaidi, badala yake benchi la ufundi wao wafuate taratibu zao, na linapokuja swala la professionalism walielekeze kwa wahusika?
Unajua hapa kuna ugumu ambao unakuja. Unaweza ukasema Yesu apewe afanye usajili, lakini huyo mwalimu hakuwa appointed mapema kwamba anakuja kufanya kazi kwenye timu A, ili sasa akae aangalie kwamba saizi nakaa naiangalia timu hii, niangalie madhaifu, ubora, na niangalie na wachezaji ambao nitakuja kufanya nao kazi. Kwa hiyo kinachotokea ni walimu unakuta tu wamekutana na ofa mezani, waende kwenye timu fulani, aenda kufanya kazi basi. Lakini ingekuwa hivyo ambavyo unasema ni process, yani sio rahisi hivyo unavyofikiria. Ni process kwamba kwanza wakati hata season inaendelea wajue kwamba tayari mwalimu wetu atakuwa ni Musa, na mwalimu Musa tumeshampa kibali cha kuiangalia timu yetu na kuangalia madhaifu yetu na kusajili wachezaji. Anaweza kaleta wachezaji alafu waliopo wakawa wana uwezo kuliko wanaowaleta, ni kwa sababu hajakaa na wachezaji, hajawajua. Ndio maana kwa mwalimu mwingine anasema kabla mjawakata naombeni muda nikae nao labda wiki, wiki mbili, alafu mimi ndo nitafanya decision kulingana na kile ambacho nitakiona na kile ambacho nakihitaji. Kwa hiyo swala sio tu kusajili wachezaji ama mwalimu kupewa hiyo go ahead ya kuweza kusaini wachezaji.
Yeah.
Na bahati mbaya ukiangalia makocha wengi ambao wanakuja sasa hivi hawajui mpira wa Kiafrika, lakini pia hata nchi yetu kwa ujumla hawajui. Kwa hiyo it's obvious hata kama tutakubali tutakataa, bado room ya kufanya selection hata ya wachezaji loko watabaki nao walimu wa hapa hapa Tanzania ama hata management ambao wapo kwenye eneo ambao watakuwa na knowledge ya football wanaweza wakasaidia technical staff.
Okay. So Moses, kumbe inawezekana hii sasa ikawa ni sawa kwa kiwango fulani, hasa kwa mwalimu kuweza kutokukubaliana kwa kulifaa yale mapendekezo ambayo yeye ameingia makubaliano na viongozi ndani ya club.
Yes, yeye anaweza kakaa akasema jamani, mmeniambia mnataka kitu hiki, lakini mimi nikiangalia kwa rasilimali hizi mlizonipa bado kuna changamoto moja mbili, sasa hebu nitoleeni moja mbili, mniingizie mbili tatu, kuna sehemu tunaweza tukafika katikati tukakutana. Kwa hiyo na wenyewe kwa kutambua wanachokitafuta kabisa wanakuwa na flexibility, wanasema sawa, sisi tutafanya hiki ambacho umekisema ili tufikie target.
Hayo ni mazungumzo yangu na Sports Master Moses William yanahitimika hapa. Na kwa lugha rahisi ni kwamba matarajio ya uongozi wa Simba hasa kwenye eneo la wao kuweza kufikia hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho huenda yakawa ni hafifu zaidi. Hii ni kutokana na quality, yani ubora wa wachezaji ambao mwalimu aliyewahi kuzifikisha timu tofauti tofauti katika hatua hiyo, maana amepita kwenye timu zaidi ya 6, anaonekana kukuta dosari kubwa sana linapokuja swala la quality, yani ubora wa wachezaji ndani ya kiwanja. Ndio maana ameonekana wengi kuwakata. So na taarifa ambayo ninayo pia inasema kwamba kocha inaeleza kwamba amemwambia Moses Phiri kwamba hayupo kwenye mipango yake. So mwalimu anasubiri viongozi wa klabu ya Simba kama watamwambia kitu gani, lakini aone namna gani ambavyo wanaweza wakamla kichwa. Yani Moses Phiri pia akaondolewa ndani ya klabu ya Simba. So na Moses Phiri mwenyewe anasubiri ataambiwa nini na viongozi kitu gani, lakini yeye mwenyewe anaeleza ana ofa nyingi zaidi zingine zinatokea hapa nyumbani Tanzania. Kama wataamua kuachana na yeye kama Moses Phiri, basi ataondoka bila tatizo lolote ndani ya klabu ya Simba na kuweza kupisha mambo mengine yaweze kuendelea zaidi na zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho tumekichambua katika siku ya leo? Naomba uniachie maoni yako na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.